Kabla niweze kusoma hii, mtanikubalia niweze kuongea machache.
Ndatanga mpore ku muryango wa Revera,
Nasema pole kwa familia ya Reverend.
ndatanga mpore ku muryango wa Gasita,
Nasema pole kwa familia ya Gasita,
by'umwihariko umuryango wa Bushotsi.
sana sana familia hiyo ya Bushoshi.
Ndatanga mpore ku muryango w'Abadinzi,
Natoa pole kwa familia ya Wadinzi.
ndatanga mpore ku muryango wa Philadelphia Fellowship Ministry.
Nasema pole kwa kanisa la Philadelphia.
Ndatanga mpore ku rubyiruko muri rusange,
Nasema pole kwa youth ama kwa vijana.
ndatanga mpore ku Banyamurenge aho bari hose ku isi.
Nasema pole kwa kabila ya Wanyamulenge wote ulimwengu.
Umwirondoro wa nyakwigendera. Nyakwigendera yitwaga Mugisha Samuel, yavutse ku minsi 2 y'ukwezi kwa 12 1995. Ababyeyi be ni Musabwa Shedrack na Nyiramasomo Jeannette. Amashuri yize amashuri abanza ku Kivugiza, yiga igice cy'amashuri yisumbuye muri Ecole des Sciences Byimana, aza kuhava yerekeza muri Kenya ku minsi 15 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2014. Nyuma aza kwerekeza muri Amerika muri leta ya Maine ku minsi 15 y'ukwa cyenda muri 2014, akomereza amashuri ye muri Westbrook High School muri state ya Maine. Ubuzima bwa Gikristo, Sam Mugisha yavukiye mu muryango w'Abakristo, abatirizwa mu itorero rya Grace Tabernacle Nairobi kuri Pasika mu 2014. Amaze kugera muri Amerika yabanje gusubira inyuma mu by'agakiza mu gihe cy'umwaka umwe, aza kongera kugarukira Imana akomereza umurimo mu itorero rya Bethel Christian Center riyobowe na Bishop Peter Mutima. Hanyuma ahakorera umurimo w'ivugabutumwa mu bana bo ku mihanda, mu rubyiruko, yitanga ndetse anakiranuka mu cya cumi. Yagiraga umunsi umwe mu cyumweru wo kwiyiriza, umunsi wo kuwa kane, agasenga, yiyirizaga nanone asoma n'ijambo ry'Imana, by'umwihariko akanategera n'abavugabutumwa batandukanye. Yakundaga kumva cyane uwo bita Dr. Myles Munroe ndetse n'abandi. Yaje gukomereza umurimo w'Imana mu itorero rya Philadelphia Church riyobowe na Pasiteri Ruganza Ribe, ahakomereza umurimo w'ivugabutumwa ndetse no gutanga ubuhamya ku byo yanyuzemo mu gihe yari yarasubiye inyuma. Ubwo buhamya bwiwe yabutanze ahantu henshi, haba mu matorero ndetse n'ahandi hahuriye urubyiruko, agamije kugarura urubyiruko rutari mu nzira nziza kugira ngo bizere Umwami Yesu. Ubwo buhamya bwafashije abantu benshi batandukanye. Hanyuma imirimo yakoze, Mugisha yakoze mu bigo bitandukanye guhera mu 2018 kugeza 2022. Yabanje gukora mu kigo bita Goodwill Restaurant in Portland, ndetse akora no muri Laundry Wash Clothes in South Portland. Akomereza imirimo ye muri Serenity Residential Care, yongera gukora muri Safe Residential Care na Granite Bay Care, anazibera umuyobozi mukuru. Ibyamuranze, kubera ubutwari bwe budasanzwe, yiyemeje kwigisha barumuna be guhera mu kiburamwaka, ayibanze, ayisumbuye ndetse na za kaminuza, abifatanyije no gutunga umuryango wiwe mu buryo bukwiriye. Yagiriraga neza abantu benshi mu muryango wacu ndetse no hanze y'umuryango, abo tuzi n'abo tutazi. Muri abo nanjye ndimo. Hari ubwo twigeze kubyara, umunsi twabyaye turamuhamagara, twaravuganaga bisanzwe, turavugana kuri telefone, ndamubwira ati twabyaye. Ako kanya ahita anyohereza amafaranga ntayamusabye. Nyuma y'iminsi 12 gutyo aza kohereza andi, kuko ya nimero yari akiyifite. Mbona message ya M-Pesa, mu kanya mfunguye WhatsApp nsanga yongeye kunyohereza andi. Abikora inshuro zine. Twagiye tubana mu buryo bwiza bwa kivandimwe, kandi yagiraga umutima wo gutanga, agatanga afite umutima umwe. Hanyuma yagiraga n'urukundo, agakunda bose atarobanuye, ndetse akanabishishikariza n'abandi. Ari naho yavuze ijambo ryagarutseho kenshi aribwira abantu batandukanye, avuga ati uzakunde bose nk'umukristo, ariko aho utabonye urukundo ariho uzashora imbaraga zo kuhabiba imbuto y'urukundo. Iryo ni ijambo yakunze kugarukaho inshuro nyinshi.
Yagiraga ibyishimo, ubuzima bwe bwaranzwe n'ibyishimo, akabangamirwa no kubona undi muntu atishimye, akaba yakora icyo ashoboye kugira ngo yishime. Hanyuma yagiraga nanone kubaha ndetse no guca bugufi, byamuteraga kurushaho kubana n'abantu bose amahoro. Yagiraga ubwenge butangaje, yamenyaga igihe gikwiriye cyo kuvuga ndetse n'igihe cyo guceceka, bityo bigatuma atihutiraho. Kubera ubwenge bwe yavuganaga n'umuntu akaba ashobora kumenya uko yamuganiriza atamubabaje. Yari imfura akaba n'inyangamugayo. Kuri iki ngiki nagiriwe umugisha no kuganira no gutindana nawe cyane. Mu 2022 mu ntangiriro z'umwaka twagiranye projet nawe, umuntu ubizi cyane ni Didi murumuna we. Tukajya tuvugana inshuro nyinshi zishoboka, hafi buri munsi cyangwa byibura hacamo umunsi tukavugana ku munsi wa kabiri. Tuvugana gutyo kugeza ubwo yitabye Imana. Yitaba umunsi abura twari twaraye tuvuganye. Iyo projet twari twarakoranye cyangwa twapangaga nawe, Imana yashimye ko irangira, yitaba Imana tutayirangije. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo, Bibiliya iravuga ngo Dawudi amaze gukora icyo Imana yashatse mu gihe cye, ngo Imana iramusinziriza ashyirwa kuri ba sekuruza. Rero nta gushidikanya, Mugisha arasinziriye. Kandi kuba Mugisha asinziriye bivuze ngo niyumva ijwi rya nyir'ubugingo umucunguzi wacu azaryitaba. Nta bwoba mfite bwa Mugisha, kuko mu biganiro byinshi twagiranaga hagarukagamo Imana cyane, Imana cyane, Imana cyane, Imana bwa mbere. Ibyo ni biri mu bintu by'ibanze yagarukagaho. Bibiliya none ikavuga ngo, iravuga ngo abazima bazi ko bazapfa, ngo ariko abapfuye ntacyo bazi. Abazima bo bazi, ni twebwe tuzi ko tuzapfa, ariko abapfuye ntacyo bazi. Kuba Mugisha uyu munsi atakiriho, twe turiho, ni twebwe tugomba kusa cya kivi yatangije cyangwa aho yagereje kugira ngo tuhakomereze. Hanyuma akaba yaratabarutse ku minsi 20 z'ukwezi kwa kane 2023, ubwo umubiri we wagaragaraga nyuma yo kugirirwa nabi n'abantu batigeze bamenyekana, baza kuwutora, uko mwagiye mwumva amatangazo. Rero munyemereye nabasaba mu byubahiro byanyu mugahaguruka,
Mkinikubalia mnaweza inuka tumkumbuke mara ya mwisho.
tukamwubahisha mu munota umwe. Murakoze.
Asanteni sana.
Tukaba
Umugisha mu muryango,
Akawa wa baraka kwa familia,
aba umugisha mu bandi n'abandi.
akawa wa baraka kwa wengine na wengine.
Ndashima ku babyeyi bamwise neza,
Nashukuru wazazi ambao mmempatia jina nzuri.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ijambo rya kabiri, Mugisha mu gukura kwe
Jambo la pili, ndugu Mugisha ama Samu kwa kukua kwake aliweza kukua kwa uharaka.
yakuze yihuta. Mu myaka mike
Kwa umri wa miaka chache
amaze kwitaba Imana,
alipoaga,
natekereje ku rugendo rwa Yesu
niliweza kufikiria kuhusu safari ya Yesu Kristo ama maisha ya yale ambayo Yesu ameyaishi.
cyangwa ubuzima bwa Yesu. Yesu yakoze imirimo mu minsi mike.
Kristo aliweza kufanya kazi kwa siku chache.
Ndeba n'ibyo Mugisha yakoze
Nikafananisha na yale ambayo ndugu Samu ambaye amefanya, nikaweza kuyafananisha na maisha ambayo Kristo ameyaishi.
bihuza n'ubwo buzima bwa Yesu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo
Neno la Mungu linasema kwamba
tuzagere ikirenge mu cya Yesu.
tuweze kuiga mfano wa Bwana Yesu Kristo.
Ndashima kuko Mugisha yari yageze ikirenge mu cya Yesu.
Nashukuru kwamba ndugu aliweza kuiga mfano wa Yesu.
Amaze kumenya Imana,
Alipomkubali Mungu,
ndabishima kuko yamenye Imana.
nashukuru kwamba alikuwa amemwamini Mungu.
Yavuze ijambo ryadukomeje.
Aliweza kuacha message ambayo iliweza kuwa sababu ya kutuimarisha.
Yaravuze ngo napfanye na Yesu,
Alisema kwamba nimekufa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja naye, kwa sasa nimeketi pamoja naye.
ngo nzukana nawe, ngo nicaranye nawe. Iryo ni ihumure yadusigiye.
Hiyo ni faraja ambayo tumeachiwa.
Mugisha yari igitabo mu muryango wacu,
Ndugu Mugisha alikuwa nyumba ya historia,
yari igitabo mu muryango wacu.
alikuwa na maana ya utafsiri wa nyumba ya kihistoria.
Kandi kubera iterambere rihari,
Na kwa ajili ya digital life ambayo watu wanaishi,
igitabo ntigisaza.
Kitabu huwa haizeeki,
kubera kuko hari ahantu henshi tugenda tubika ibintu byiza.
kwa kuwa ni pahali pazuri pa kuweza kuhifadhi mambo ya dhamani.
Mugisha tazasaza.
Ndugu Samu hataweza kusahulika.
Mugisha yari urumuri mu muryango wacu.
Mugisha alikuwa nuru kwa familia yetu.
Mwambaza ngo yari urumuri gute?
Mnaweza kuniswali, je, siku ambayo aliweza kuaga,
Umunsi apfa, umuhungu wanje uyu nguyu yafashe gahunda yo kuja muri korari, aravuga ngo nzakora Imana kuko Mugisha yikoreye.
mtoto huyu aliweza kuamini Mungu siku ya kifo ya ndugu akaweza kuokoka.
Umwana, abana ba mukuru wanje,
Watoto wa ndugu yangu mkubwa
marehemu Gitandu
ambaye pia aliweza kuaga huyo ndugu yake, na mkwe wetu Sibomana, katika kifo ya Mugisha siku hiyo
n'umukwe wacu Sibomana, mu rupfu rwa Mugisha uwo munsi havuyemo korari.
wote waliweza kuunga kwaya.
Mugisha yari urumuri,
Mugisha alikuwa nuru, alikuwa ni barua
yari urwandiko umuryango wacu bakwiriye gusoma neza.
katika familia yetu ambayo inatubidi kuisoma.
Mugisha yari imbuto imera,
Ndugu Mugisha alikuwa mbegu ambayo inaota,
kandi imbuto imera
na mbegu ambayo inamea,
twari dutangiye kuyisoromaho.
ambayo tulikuwa tumeanza kuvuna.
Wambaza ngese gute?
Je, mnaweza kuniswali namna gani?
Umunsi nja gushingira uyu muhungu
Siku ambayo niliweza kumuunganisha huyu akijenga boma yake, aliweza kunipatia ng'ombe mimi.
yampaye inka, ngo nje gushingira uyu mukobwa
Nilipofika siku ya kuweza kumuunganisha pia ama kumjengea boma, na vivyo hivyo akanipatia ng'ombe.
ampa inka. Mugisha yari imbuto.
Alikuwa ni mbegu.
Amen.
Amen.
Reka nsoreze kuri iri jambo.
Wacha niweze kutamatisha.
Mugisha ntiyapfuye,
Ndugu Mugisha hajaweza kuaga,
arahari,
yeye bado anaishi, na pahali ambapo alipo
aho ari turamufite.
tu pamoja naye.
Mugisha
Ndugu Mugisha
yari inkingi,
alikuwa ni nguzo,
yari urwibutso
alikuwa ni ukumbusho katika familia yetu.
mu muryango wacu. Hari ibyo yakoze
Kuna yale ameyafanya
muri Philadelphia.
katika kanisa la Philadelphia.
Igihe cyose bazagera muri Philadelphia
Wakati wote ambao watafika katika kanisa la Philadelphia wataweza kumuona ndugu Mugisha.
bazabona Mugisha. Rero nshimira Imana,
Wacha nishukuru Mungu,
mbwira ababyeyi natwe twibwira,
na nikiwaelezea wazazi nami nikiwatia faraja.
Mugisha ntiyapfuye,
Ndugu hajaweza kutuacha,
Mugisha tuzamusanga.
tutaweza kumupata na tutaishi pamoja naye.
Imana yaramwakiriye,
Ndugu Mugisha Mungu ameweza kumpokea, tutaweza kuishi pamoja naye.
tuzamusanga. Akandi
La mwisho,
yari inshuti y'abana banje,
alikuwa ni rafiki ya watoto wangu,
yari afite umugambi,
alikuwa na mradi,
yarambwiye ijambo rimwe, yarambwiye ngo aho nageze
aliweza kunielezea neno, alinielezea pahali nimefika,
ngo ndifuza ko nzahageza Brave,
natamani ili niweze kumwalika ndugu anipate,
kuko yabivuze,
kwa kuwa aliweza kuyanena kama vile alitabiri, tutaweza kufika.
kuko yahanuye, tuzahagera. Imana imuhe iruhuko ridashira.
Mungu amulaze pahali pema peponi.
Twari kumwe na Papa Yves Yoza na ba Yvette barahari.
Wacha nimwalike Baba Yves na kina Yvette wako hapa.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu.
Duhagaze ku munsi wa nyuma w'umwana wacu.
Tumesimama hapa ikiwa ni siku ya mwisho ya kumwaga ndugu yetu ama mtoto wetu,
Uyu munsi
na siku hii
urakomeye kuri twe,
ni siku ambayo sio rahisi kwetu,
kandi ni umunsi wo gushima.
na ni siku ya kuweza kushukuru.
Uyu mwana wacu tuhagaze hano tuvuga,
Mtoto wetu ambayo siku ya leo tunamshuhudia,
uko bamaze kuvuga ni imfura yacu,
yeye ndiye mtoto wa kwanza kwa familia.
ni Musengeneza wanje,
Huyu ni shangazi yake,
yavutse tubana,
alizaliwa tukiwa pamoja.
njewe narashatswe,
Nilipoanza boma nikijenga, nimebarikiwa na kuishi pamoja na ndugu zangu ama kaka zangu.
ngira umugisha tubana na basaza banje, twabanye tutagira abana,
Tuliishi tukiwa hatuna watoto,
ariko bukeye Imana itugirira neza,
lakini hapo Mungu akaweza kututendea vyema, tukaweza kubarikiwa na watoto sote,
turabyara uko tungana, ariko tugira ibyishimo.
tukajaa furaha.
Bukeye
Sasa siku nyingine
turabarera
tukaweza kuwalea kwa maisha ambayo sio rahisi.
mu buzima bugoye, Basaza banje bigisha abana
Wa kaka zangu wakaweza kuwatia shuleni, wakaweza kusimama nao.
barahaguruka. Twihuse
Tukienda kwa uharaka,
ico gihe
wakati huo
dukomeza kubana nabo,
tukaweza kuishi pamoja naye.
mbona Imana ibagirira neza,
Nikashuhudia Mungu akiwatendea vyema, nami nikafurahia.
ndishima. Twe twakuze tutazi mama,
Sisi tumekuwa pasipokuwa na uokovu.
twakuze tutazi mama,
Sorry, mtaniwia radhi. Tumekuwa pasipo muona mama.
ariko bukeye tubonye abana
Lakini tulipoona watoto tukajaa furaha.
turishima, turanezerwa.
Tukajaa furaha.
Ariko bukeye uyu munsi wa none
Sasa siku ya leo
nageraga kwa basaza banje,
nilikuwa nikifika katika boma ya kaka zangu.
murabizi abakobwa bakunda biwabo,
Mnajua kwamba watoto wasichana huwa wanapenda kwao sana.
ukuntu papa yatubyiniraga
Vile baba yetu alikuwa akituchezea,
nanje ni byo nari nsigaye nkora.
ndivyo nami nilikuwa nikiiga huo mfano,
Ndeba abasaza banje ukuntu bameze neza,
nikiwatazama kaka zangu vile walivyo.
ndeba ukuntu bamaze, ntimubonye umusaza wanje uhagaze hano.
Mumeona ndugu yangu ama kaka yangu ambaye ametoka hapa.
Nagera kwa Pastor Shadrack,
Nikifika kwa brother Shadrack sikuwa na huzuni wowote.
papa yakaza tubyinira,
Baba yetu alikuwa akituchezea, alikuwa akituchezea.
yaratubyiniraga. Noneho ntangira kubazinira papa atagihari,
Sasa wakati baba yetu aliaga, nikaanza sasa kuwa walikuwa wakinipiga picha, wananirekodi nikicheza, nafurahia.
bakamfotora nkabyina nkishima. Nzambabwira ngo nopfa uyu munsi nanje
Nilikuwa nikiwaelezea hata nami nikiaga siku ya leo
ni amafoto y'ibyishimo.
ni ishara ama picha ya furaha.
Ariko uyu munsi wa none, umunsi Mugisha abura,
Siku ya leo, siku ambayo ndugu alipotea,
narababaye,
niliweza kujaa huzuni, nikawa na kidonda, nikawa wa kulia.
ndakomereka, mvuza induru, ndabaha Mana, iki ni iki kandi Mana, Mana wongeye kuduheza umubabaro kandi bigenze gute Mana?
Nikasema, Mungu, nini haya? Kwa nini sasa tunapitia huzuni huu? Imekuwa ni nini Mungu?
Ico gihe mbura ukuntu nagira musaza wanje
Wakati huo nikakosa jinsi ya kumfanya brother yangu na mkewe.
na muramukazi wanje, simbegere,
Nilikuwa nikiogopa kuwakaribia.
kaririri wanje,
Mimi nalilia huko kwangu.
muzi ko twamubuze igihe kinini,
Mnajua kwamba imekuwa ni kwa muda alipotoka nyumbani.
ariko bukeye haza izi nkuru zose
Lakini siku ifuatayo tukaweza kusikiza habari hiyo na tukakubali.
turabyakira. Ariko byose ikintu nshimaho Imana cyatumye nkomera,
Kwa hayo yote, kile ambacho nashukuru Mungu, ambacho imekuwa ni sababu ya kuimarika ama kufarijika kwa familia ya ndugu yangu ama kaka yangu,
ntabwo uru rugo rwa musaza wanje bigeze babura abantu,
hawakuweza kupoteza watu.
babaye abantu bababaye hafi,
Watu wameishi pamoja nao, wamama, wazee wakamkaribia.
abamama, abapapa baramwegera, je ngahunga, mbura amagambo namubwira, kandi ni umuntu ukunda abantu, ni umuntu uzi gushekerera angana gutya,
Mimi nilikuwa nikimkimbia, nikakosa neno ama neno la kumfariji. Na ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye anajua na kubembeleza watu. Nikiwa hivi sasa, nikaanza kuogopa kumkaribia, nakosa neno, nachukua simu ili nimpigie na ninashindwa.
ariko noneho ndamuhunga, kabura amagambo, nkatora telefone ngo muhamagare, nkayibura, nkabura ikintu nomubwira ndakibura.
Nilikuwa na ukosefu wa jambo la kumwambia.
Twabuze umuntu ukomeye.
Tumeweza kumpoteza mtu wa maana, Mugisha.
Mugisha, ibyo wamaze kuvuga musaza wanje,
Yale ambayo kaka yangu ameweza kutangulia kusema,
yarafite ubwenge,
alikuwa na hekima.
ntawe atigishije.
Hakuna mtu ambaye hakuweza kuiga kwa sababu yake.
Mugisha yadukoreye ibyo yakagomba kudukorera, nta kintu atadukoreye.
Ndugu aliweza kufanya yale, hakuna deni ambaye ameenda nayo.
Mugisha yampaye amafaranga, nje ntamuhamagaye.
Aliweza kunipatia fedha pasipo hata kumpigia simu.
Hari igikorwa kimwe nari ndimwo,
Kuna kazi ambayo nilikuwa nikifanya,
baza bandikirana n'uyu mukobwa wanje, ndamubwira ngo mubwire ko nkeneye amafaranga,
walikuwa wakiandikiana na mtoto wangu. Nikaambia mtoto, mwambie nahitaji pesa.
arayampeza uwo munsi.
Akatuma pesa hizo, na nikamuelezea pia.
Ndasubira ndamubwira. Hari undi munsi kandi yankozeho ntazibagirwa,
Wakati mwingine ambao ni siku sitaisahau,
hari umwana wa mukuru wanje wari yagize ikibazo cyo kubagwa,
kuna mtoto ambaye alikuwa na shida ambayo ilikuwa inabidi kufanyiwa upasuaji, na ndugu ambaye ameaga alikuwa kwa umri mchache.
kandi Mugisha murabona yari mutoya. Ndamuhamagara ndamubwira ati bizagenze gute papa?
Nikampigia nikamuelezea imekuwa vipi,
Ati Mugisha yaravuze ngo ntagasubire kugira ikibazo.
akasema kwamba ndugu Mugisha alisema siwe na shida.
Mugisha yakoze byinshi.
Ndugu alifanya mengi.
Shingira uyu mukobwa wanje
Nilipomjengea boma mtoto wangu huyu,
yaramubwira ngo ariko Ive, imyaka yawe waretse Uracyari mutoya, reka nshakishe uburyo muzaza.
alimuelezea, Yvette, miaka yako Kwa mbona uende kwa haraka? Bado wewe ni mtoto. Wacha kwanza nitafute jinsi ambayo mtaweza kuja Marekani.
Abonye ko yamashije,
Walipoona mtoto amekubali kufanya, aliweza kutusupport.
Mugisha yaradushigikiye, ntacyo atakoze mu muryango wacu.
Hakuna jambo ambayo hakulifanya kwa familia.
Kuri uyu munsi
Siku ya leo
nshimira abantu bafashije Papa Mugisha.
nashukuru watu ambao wamesaidia babake na Mugisha.
Ejo nabonye umuhango,
Hapo jana niliweza kuona hiyo kazi imefanyika hapo jana.
ejo ni bwo narize.
Hapo jana ndipo siku niliweza kulia.
Abantu babihagazemwo
Watu ambao waliweza kusimama
nabavukana na mama,
ni wale ambao ni wa familia ya mama yetu.
bituma mbona mama.
Ikawa sababu ya kuweza kumuona mama mara tena.
Sinavuga abantu bose bafashije musaza wacu, ariko Imana ibaha umugisha.
Sitaweza kuwataja kwa majina, lakini Mungu awabariki.
Ikindi nababwira, turi kumwe iteka ryose, tuzabana.
Jambo la mwisho ama lingine, tu pamoja kila wakati, tutaweza kuwa pamoja.
Niwo murage papa yadusigiye.
Hiyo ndiyo
Papa yagiye gupfa aratubwira ngo nta bundi butunzi adusigiye, ngo mbasigiye ubumwe, muzarire hamwe, kuko nta wundi na nimwe.
baba yetu alipoaga alituelezea, akasema sina mali nyingine ambayo nitaweza kuwaachia, ila nawaachia kuwa na umoja, muwe mkila pamoja, kwa kuwa mimi sijaweza kumuima mtu.
Twifurije umwana wacu umuzuko wabera, kandi mukomere.
Mtoto wetu tunamtakia ufufuko wa watakatifu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Urakoze cyane.
Asante sana.
Ntabwo Mugisha twamuvuga ngo tumurangize.
Hatuwezi kumzungumzia na tuweze kuutamata.
Ntabwo twavuga Mugisha ngo tumurangize,
Hatuwezi kumzungumzia ndugu na tuweze kumaliza.
nk'uko mwumvise batuvuga mu mazina.
Kama vile mumejua jina ya kundi letu,
Aba ni bamwe mu bagore b'Ijwi ry'Umugore w'Umunyamurenge.
hawa ni wamama ambao wanarepresenti wamama wa kabila la Wanyamulenge.
Umuviziyoneri wacu ari we Mama Mugisha yagize ikibazo cyo kubura umwana.
Ikiwa mwanzilishi wa kundi hili ambaye ni mama Reverend mzazi wa ndugu ambaye ameaga.
Mu ijambo rimwe gusa dushobora kumubwira,
Kwa neno moja tu,
yihangane,
ufarijike.
turi kumwe nawe kandi twababaranye nawe.
Tu pamoja nanyi na tuliweza kuhuzunika pamoja sote.
Turihanganisha cyane umuryango wa Pasiteri Shendrake,
Tunawatia nguvu na kuwapatia faraja familia la Reverend Shedrack,
nshimira cyane n'aba mama duhagararanye.
na nikiwashukuru hawa mama wote ambao tumekuwa pamoja.
Mu by'ukuri uko mwumvise izina ryacu,
Kwa ukweli, kama vile umesikia utafsiri wa jina la kundi letu,
hari abandi bicaye hagati muri twebwe.
kuna wengine ambao mmesalia mkiwa mmeketi.
Imiryango irakinguye,
Tumeweza kufungua milango
muze dufatanye.
ili nanyi mtujoin tuweze kufanya na kurepresent our community.
Ndabashimiye cyane.
Nawashukuru sana.
Reka dusabe mwene data ahaguruke,
Wacha tuweze kumsii dada yetu, tusiwe na fununu jameni,
azane n'abamudogo.
aweze kuja pamoja na anko ama baba mdogo.
Hari indoro twazanye,
Tuna envelope ya kuweza kusimama nanyi
hanyuma tuyimugezeho.
ili tuweze kuwafikishia.
Ntabwo narangiza ndashimiye bene data bari muri Amerika,
Lazima pia niweze kurudisha shukurani kwa wandugu zetu ambao wako Marekani.
turabashimiye cyane, uruhare rwabo twararubonye,
Tunawashukuru sana. Mchango wenu umeweza kutufikia,
kandi imbaraga za buri umwe wese mwa bagore b'Abanyamurenge mwe
na nguvu na mchango wa kila mmoja, enyi wa mama wa Kinyamulenge ama wa Wanyamulenge, tunaiwahitaji.
zirakenewe. Paselema mukiriyo
Sio hapa tu katika matanga,
n'ahandi hose muzi mwashora imbaraga.
na pahali pengine pote ambapo mnajua mnatakikana.
Twese turi ku mbuga z'imihana yacu,
Sote tu kwa katika area ama groups za area zetu,
hari ibyo tugenda tubona abayobozi bacu bagenda badukangurira gukora.
kuna yale ambayo ni lazima tuweze kuwa pamoja.
Turabinginze mu mbabazi z'Imana,
Tunawaomba
duhagurukane n'abagabo
ili tuweze kusimama na kila mmoja ili tuweze kujijenga.
twubake igihugu cyacu. Murakoze cyane.
Asanteni.
Urakoze, reka batange indoro yabo.
Wacha waweze kufikisha envelope.
Hanyuma rero turabashimiye nk'itorero
Tunawashukuru kama kanisa.
ku bwitange mwagize, mwagaragaje.
Tunashukuru kama kanisa jinsi zaidi.
Hari igihe bigeze bamubaza ngo Mugisha, ubwo bushizi bw'amanga uzuvugana uzubukura he?
Wamewahi kumswali, wanamuuliza hiyo kutokuwa na hofu unaongea ni nini?
Arabasubiza ngo ubushizi bw'amanga afite
Akawaambia sababu ya hiyo
Ngo abukura ngo kuko Yesu yafashe ibyaha byiwe
Kwa kuwa Yesu amechukua dhambi zake hata na haya yake akaenda kuzimu nayo.
n'isoni ze ngo abijana mu mva. Hanyuma ngo umunsi Kristo yazutse
Basi siku Kristo ameweza kufufuka,
azukana na Mugisha, ngo Mugisha yicaranye na Kristo ku ntebe y'ubwiza.
akafufuka pamoja na Mugisha. Sasa Mugisha anakaa pamoja na Baba mbinguni.
Ayo ni amagambo yavuze akiriho.
Hayo ni maneno ameweza kutamka akiwa hai.
Ntabwo umuntu yavuga gutyo adafite uwo yakiriye mu mutima wiwe.
Hakuna mtu anaweza tamka maneno hayo na hana kitu ambacho ako nacho.
Ikindi cyanshimishije nanone, abafite indabo mukomeze mutambuke nimuze.
Muendelee kuja wale wako na maua.
Ni ubuhamya yatanze ashimira ababyeyi.
Ni maneno ambayo ameongea akishukuru wazazi.
Wenda n'abandi babyeyi bari hano barabyumviraho.
Hata na wazazi wengine wanaweza kusikia.
Mugisha yavuze yuko amasengesho yagiye akorana n'ababyeyi n'inyigisho bagiye bamuha
Mugisha amesema maombi ambayo wameomba pamoja na wazazi, hata mafunzo wazazi wamempea,
ngo ni byo byamufashije ngo habe n'igihe yari yarasubiye inyuma,
hata hiyo mafunzo ndio imeweza kumsaidia hata wakati alikuwa amerudi nyuma.
ngo za nyigisho z'ababyeyi zahoraga iteka zimukomanga,
Hayo mafunzo ya wazazi alikuwa akimuita.
kugeza ku munsi yongeye gufata umwanzuro asubira kubaha za nyigisho ababyeyi bari baramutoje,
Hata siku ameweza kuchukua hatua akarudia tena kwa mafunzo hayo wazazi wamempea.
yakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza.
Akaweza kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake.
Nta gushidikanya tuzabana na Mugisha mu ijuru.
Hakuna hofu, tutakuwa na Mugisha mbinguni.
Kuko mubizi rero, Mugisha yaguye mu gihugu cya Amerika.
Kama vile mnajua Mugisha ameweza kuaga akiwa US.
Ababyeyi, inshuti n'imiryango muri hano bose ntabwo babashije kugira amahirwe yo kumushingura.
Wazazi pamoja na familia hawajaneemika kuweza kumusindikiza.
Ndagira ngo uyu mwanya munyemerere dukore ikimenyetso cyo kumwubaha no kumwereka agaciro tumuha.
Basi mutanikubalia tuweze kufanya hii ili tumheshimishe.
Ndagira ngo nsabe umuryango wa pasiteri muri rusange,
Taomba familia ya Reverend kwa ujumla, pastor pamoja na mke wake na watoto
Pastor, madame n'abana batambuke, hanyuma babampere ururabo
wataweza kupita hapa mbele, alafu wawapee ua
nk'ikimenyetso cyo gusezera Mugisha
kama ishara ya kuweza kumwaga ndugu Mugisha na kuweza kumheshimisha.
no kumuha icubahiro kuri uyu munsi. Mugisha ni uw'agaciro kandi azahora mu mitima yacu,
Mugisha ni wa thamani na ataendelea kuwa ndani ya mioyo yetu.
kandi Imana Mugisha yamenye namwe mwamenye
Tena Mungu ambaye amemjua hata nyinyi mkajua Mungu,
ikomeze kubuzuza ihumure ryayo.
endelee kuwafariji.
Ndagira ngo rero batambuke, hanyuma murabampera urwo rurabo. Turaza gukoresha iyi meza.
Tutatumia meza hii,
Yes, mukecuru yegere
mama na mzee waweze kukaribiana, alafu watoto waende kando kando.
wewe, turuka hariya ku ruhande rwo hirya.
Yes.
Uyu ni umwanya wo kugira ngo bongere kandi guhesha Mugisha icubahiro,
Hii ni wakati wa kumpea thamani Mugisha,
kandi bazirikana yuko azahora ku mitima yabo,
na tutaendelea kuwa pamoja naye katika mioyo yetu.
kandi Imana ikomeze kubihanganisha.
Mungu aendelee kuwapa faraja.
Uri gufotora aze kuba mfatira ifoto.
Ule anapiga picha uweze kupiga picha hiyo.
Murakoze cyane, Imana ikomeze kubihanganisha.
Asante sana. Mungu aendelee kufariji.
Yes, mushobora gusubira mu byicaro.
Naweza rudi kwa nafasi zenyu.
Ndagira ngo nze guhamagara base wabo,
Basi nitawaomba wa anko zake.
reka nsabe base wabo baze bigira hano hafi.
Wa anko zake nao watakuja kusonga hapa mbele kidogo. Sorry.
Yes, nta kibazo. Ndagira ngo nanone babampere ururabo,
Nao muweze kuwapa hiyo maua.
bamwe baturuke ku ruhande rwo hirya,
Wamoja watakuja hii sehemu, wengine hiyo,
nanone nabo muri uyu mwanya wo kugira ngo basezere Mugisha no gukomeza kumuha icubahiro cye,
kuendelea kumpa thamani mpendwa.
baradushiriraho urwo rurabo. Murakoze cyane, bamfatira ifoto.
Fanya vyema. Asante sana. Sijui umepiga picha.
Ya, murakoze cyane, basubire mu byicaro.
Uko tayari? Asante. Nanyi mwaweza kurudi nafasi zenyu.
Ndaza guhamagara ba nyirarume,
Taomba anko zake kamba ya
abahagarariye ba nyirarume nibaze babampere ururabo.
wa mama, upande wa mama Uncle wa Mugisha.
Nanone namwe muri uyu mwanya ukongera gutekereza Mugisha no kumwibuka, muratwemerera hanyuma mudushirireho urwo rurabo,
Na nyinyi kwa nafasi hii ni kufikiria tena Mugisha na kumkumbuka. Mtatukubalia muweke hiyo maua hapo kama ishara ya kuendelea kumkumbuka,
kandi Imana ikomeze ibuzuze ihumure ryayo.
na Mungu aendelee kuwapa faraja.
Murakoze cyane, ushobora gusubira mu zicaro.
Asanteni sana. Naweza rudi kwa viketi vyenyu.
Ndaza gusaba abahagarariye umuryango wa Gasita
Taomba viongozi wa familia ya Gasita
mbasabe nabo bigire hano imbere,
hata nao waweze kupita hapa mbele,
hanyuma mbafate ururabo
nao wachukue maua
kugira ngo n'ubundi dukomeze twibuke Mugisha tunamuha agaciro.
ili tuendelee kumkumbuka ndugu Mugisha na kumpa thamani yake.
Ndagira ngo mubampere urwo rurabo.
Chukue hiyo maua.
Umwanya umuryango wa Gasita nawe urazirikana imirimo itandukanye Mugisha yagiye akora,
Hata familia ya Gasita inajua kazi ambayo Mugisha ameendelea kufanya kwenye familia.
turamuzirikana kandi tumusubije icubahiro ciwe.
Tunamupa thamani sana zake.
Barakoze cyane.
Asanteni sana.
Yego, itorero Philadelphia ni itorero Mugisha yakozemo imirimo y'indashyikirwa,
Kanisa Philadelphia, hiyo ni kanisa Mugisha ameweza kufanya kazi ambayo ni ya thamani sana.
kubaryinjiramo bahita babona imirimo y'amaboko yiwe.
Wale wanaingia hapo wanaona kazi ya mikono yake.
Nabo ndagira ngo badushirireho uru rurabo.
Nanyi mtuwekee hiyo maua.
Hanyuma ndaza gusaba umuryango wa Mushotsi muri rusange,
Nitaomba familia ya Mshoshi
ndagira ngo batambuke,
wapite hapa mbele,
hanyuma nabo baraza kudushiriraho ururabo.
basi nao wataweza kuchukua maua waweze kuiweka hapa mbele.
Mugisha yavukaga muri uyu muryango, harimo ba nyirasenge, harimo ba nyina wabo, harimo bashiki be, barumuna be.
Mugisha anazaliwa kwa hii familia, kuna washangazi wake, sista zake, wanko zake.
Muri uyu mwanya wo kugira ngo n'ubundi dukomeze tumwibuke, muranyemerera hanyuma mudushirireho ururabo.
Kwa wakati wa kuendelea kumkumbuka, mtanikubalia muweke hiyo maua.
Mugisha uyu munsi ntituri kumwe, ariko azahora ku mitima yacu.
Mugisha sahi tuko pamoja naye, lakini ataendelea kuwa katika mioyo yetu.
Tuzahora tuzirikana imirimo y'indashyikirwa yakoze.
Tutaendelea kutambua kazi ambayo umeifanya ya thamani. Asanteni, mwaweza kurudi kwa nafasi zenu.
Nanone turaza guhamagara, hari inshuti z'umuryango wa pasiteri b'abanyagihugu,
Kuna marafiki wa mchungaji Reverend
yes, ambao ni wa Kenya.
wa Kenya,
Yeah, nimeona Bishop, nimeona Reverend Joseph. Acha tuwaombe wapite mbele kwa niaba ya marafiki wote ambao ni marafiki wa pastor.
kadusabe abo babashe kuvuga abona ni inshuti za Revera,
Ya, kama kuna wengine hapa karibu mnaweza mkapita mbele,
namwe turabasaba gutambuka.
hanyuma nabo baraza kudushirira. Yes, ndagira ngo babampere ururabo hanyuma
Karibu. Mtachukua maua hiyo kama ishara.
ya kuna wengine ambao wana
Hata kuna wapendwa wengine wanakuja, acha nao wapite mbele, muangoje kidogo.
kuja, karibuni sana, tuwaombe wa ya karibuni sana Reverend, mpite kwanza mbele. Ya, tuwaombe mpite mbele kwanza.
Reverend, karibu kwanza mbele, pite mbele, muambatane na wengine hapa.
Ndagira ngo atambuke abanza afatikanye n'abandi gushiraho uru rurabo.
Pita mbele, ambatane na wengine kuweka hii maua.
Karibuni sana Reverend. Yes.
Hanyuma baratwemera rero, hanyuma badushirireho ururabo.
Taweza kujoin.
Asanteni sana.
Rakoze chane.
Mnarudi kwa nafasi zenu.
Naweza kurudi kwenye viketi vyenyu.
Ndagira ngo tuze kwakira itsinda Ijwi ry'Umugore w'Umunyamulenge,
Ametoka kutaja,
tubasabe baze nabo basezere Mugisha.
na nyinyi nimpite mbele muweze kumwaga ndugu Mugisha kwa ishara ya maua hayo.
Ego murafatikanya, hanyuma mudushirireho urwo rurabo dusezera kuri Mugisha.
Nyote mtasaidiana, alafu tuweze kumwaga ndugu Mugisha.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Turaza guhamagara komisiyo yaduteguriye ibi birori bya Mugisha.
Basi tutaalika wale ambayo wamekuwa kwa coordination ya kuweza
Komisiyo reka tubasabe mwigirane imbere.
kuandaa siku hii,
Komisiyo batambuke, hanyuma babaduhere ururabo.
watu ambao wamesimamia siku hii, acha waweze kupita mbele, waweze nao kuchukua hiyo maua.
Ndagira ngo mutwemerere nanone namwe tunabashimira ko mwadukoreye byinshi byiza, imirimo idashikirwa.
Hata na nyinyi mmefanya vyema kuambatana na familia hii.
Muri uyu mwanya nanone namwe musezere Mugisha.
Fanya vizuri hata na nyinyi kumwaga ndugu Mugisha.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Turaza gusoza n'abakozi b'Imana.
Tutakuja kumalizia na watumishi wa Mungu.
Twabashize inyuma kugira ngo muze gusengera, n'ubundi muze gusoza musengera uyu muryango,
Tumeweka nyuma ili mkuje hata kumalizia, hata mkiombea familia, kwa kuwa tuko pamoja na wachungaji wengi.
kubera yuko turi kumwe n'abashumba benshi. Sinzi nimba munyemereye wenda nahamagara nk'intebe y'imbere
Naweza waita au wameketi hapo mbele kwa jina la wengine wote.
mu izina ry'abandi bose. Sinzi wenda uko babyumva, nimba nibyo byiza. Murakoze cyane. Reka dusabe ababyeyi bacu baze,
Asanteni sana wachungaji. Acha tuwaombe wazazi wetu wachungaji,
murabaduhera ururabo,
mtawapea maua hayo,
hanyuma baraza kudufasha
basi mtatusaidia muweze kuweka maua hiyo, muweze kumwaga na nyinyi pia ndugu Mugisha,
basezere Mugisha, mukiranutsi w'Imana watabarutse.
mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kuiaga dunia hii.
Uyu munsi dufite ubushizi bw'amanga bwo kumuhamya.
Hatuna oga wa kuweza kushuhudia.
Hanyuma n'ubundi mugihagaze,
Basi mkiendelea kusimama,
ndaza gusaba Bishop, umushumba mukuru w'itorero rya Harvest,
takuja kumuomba Bishop kiongozi wa Harvest
n'ubundi adufashe mu isengesho, n'abandi bose birumvikana turaba dusenga,
atatusaidia kwa maombi, hata wengine tutaambatana hivyo,
n'ubundi asabire uyu muryango
aweze kuombea familia hii
kugira ngo ihumure ry'Imana rikomeze kubana nawe.
ili Mungu aendelee kuwafariji.
Karibu cyane.
Mana yacu, turaha imbere yawe muri uno mwanya, tuzi kuko uduheza ukongera ukisubiza, izina ryawe rigakomeza rigahabwa icyubahiro. Uno mwanya wa none turakwereka ababyeyi ba Mugisha, umukozi wawe wagiye kuruhuka, uhamagaye akitaba akaja kuruhuka. Nanone ababyeyi be bakiri aha ku isi hamwe n'abavukanyi biwe, ukomeze ubahumurize. Uri Imana ihumuriza, uri Imana ikomeza imitima, uri Imana yegera, uri Imana ifasha, ndetse uri Imana ikomeza n'ibikorwa Mugisha yari afite, kuko ari wowe Imana nyirabyo. Wemere ubahumurize muri uno mwanya wa none Mana, abari aha n'abari ahandi ku isi hose, mu izina rya Kristo Umwami ubagirire neza, ndetse n'urusengero basengeramwo ubagirire neza Mana, umuryango wose uwuhumurize. Tubisabye ni mu izina ry'Imana, ni mu izina ry'Umwana, ni mu izina ry'Umwuka Wera. Amen.
Barakoze cyane, bashobora gusubira mu byicaro.
Asanteni sana wachungaji, naweza rudi kwa viketi vyenu.
Nanone tugikomeje n'ubundi twibuka Mugisha,
Basi tukiendelea kumkumbuka ndugu Mugisha,
reka nanone nsaba ababyeyi ba Mugisha batambuke.
acha niombe wazazi wa Mugisha wapite mbele,
Hanyuma haraza guhaguruka umwe mu bavandimwe be, reka nsabe Didier atambuke.
hata Didi ataambatana na wao.
Ababyeyi mbasabe mwigire hano imbere,
Takuja kuwaomba mpite mbele.
mbasabe bahagarare n'ubundi ku murongo.
Acha niwaombe wasimame hapo kwa line.
Nanone ndaza gusaba mu izina ry'abashumba,
Kwa niaba ya wachungaji
ndamusaba Bishop n'ubundi John
taomba Bishop John
pamoja na Bishop Wanjala,
pamoja hamwe na Bishop Wanjala, ndabasaba gutambuka imbere.
niwaombe mpite mbele. Nanone ndaza gusaba umuyobozi w'umuryango wa Gasita
Basi nitaomba kiongozi wa familia ya Wasita
nawe yigira hano imbere.
naye aweze kusonga hapa mbele,
Ndaza gusaba umwe uhagarariye ba nyirarume
mmoja wa kusimamia wa anko yake
nanone atambuke.
naye apite mbele.
Mwenye ako na gari ya plaque ya KCJ anaweza akatoka nje kidogo.
Umuntu ufite iyo modoka asohoke gatoya, ubwo arakenewe.
Ndagira ngo nanone tuze gusaba ise wabo wa Mugisha Biregeya.
Acha nimuombe anko yake Biregeya.
Pia nitamuomba Reverend Peter Njuguna apite mbele
Ndasaba Reverend Peter Njuguna
ya pamoja na mke wake.
hamwe n'umugore we.
Yes. Ndagira ngo nsabe abari hano inyuma mwebwe nimuze muturuke hano imbere.
Nitawaomba au wasichana wako nyuma wapite mbele.
Uzajya usingiriza umushumba cyangwa se abari hano uzajya umusingiriza ikibiriti,
Kila mmoja utampea kibiliti hicho,
hanyuma baraducanira izi buje.
basi mtaweza kutuwashia kando hizo.
Ya mwebwe murabaha ibibiriti, hanyuma barazicana muzifite. Namara kwica
Nyinyi mshikilie kando,
wewe urafata buje umuhe ikibiriti, namara gucana urabona kumusingiriza buje.
nyinyi tashikilia kando, atampeana kibiliti. Basi akimaliza,
Mwasobanukiwe?
yes,
Buri wese aba ari kumwe n'umuntu, hanyuma namara gucana iyo buji, msimame vizuri.
kila mmoja aambatane na mpendwa,
Yes.
kila mtu asimame mbele ya mtu mwenye ako na kibiriti ili aweze kuwashiwa hiyo kando.
Uru ni urumuri rugaragaza neza yuko Mugisha atazigera yibagirana mu mitima yacu, mitima y'umuryango,
Hii ni taa inaonyesha kwa kuwa Mugisha hatasahaulika kwa mioyo yetu, mioyo ya familia,
mitima y'ababyeyi, mitima y'inshuti, mitima y'abavandimwe,
mioyo ya wazazi, mioyo ya marafiki, mioyo ya wapendwa, hata ya wachungaji
mitima y'abashumba n'abandi bose bubaha Imana.
na wengine wote ambao wanamtii Mungu.
Mugisha ibikorwa bye bizahora bimurika mu mitima yacu.
Mugisha kazi yake itaendelea kuangazia.
Kuri uyu munsi rero turimo tumwibuka, turazirikana imirimo y'indashyikirwa Mugisha yakoze, kandi tuzi neza yuko Imana yamugororeye, yamuhaye umugisha, kandi imirimo yakoze tuzahora tuyibuka.
Kwa siku hii tunamkumbuka, tunajua kazi ambayo ni ya sama na ameweza kuitenda, na tunajua Mungu amempea baraka na kazi ambayo imefanya tutaendelea kuikumbuka.
Ndaza kubasaba rero kugira ngo izi buje turaza kuzishyira hano.
Basi nitakuja kuwaomba hizo kando ababyeyi,
Nataka tuanze na wazazi. Murakoze cyane.
asanteni sana
Yes, Bishop.
wachungaji, mabishop.
Asante sana.
Ushobora kuzirambika.
Mugisha nkuko nabivuze ibikorwa bye bizahora bimurika muri twe,
Kazi ambayo Mugisha ameifanya itaendelea kung'ara.
kandi nanone iki ni icyizere cy'abemera Imana yuko tuzabana na Mugisha
Hii ni matumaini wale wamemwamini Mungu, tutakuwa pamoja na Mugisha kwenye ufalme wa Mungu.
mu bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ni ubwami bw'umuco.
Ufalme wa Mungu ni nuru,
Ni na yo mpamvu kuri uyu mwanya ducanye urumuri kugira ngo n'ubundi imitima yacu ikomeze izirikane Mugisha.
ndio sababu tumeweka nuru hiyo, mioyo yetu iendelee kumkumbuka ndugu Mugisha.
Nataka ni muombe Reverend aombe.
Bishop, acha nimuombe Bishop.
Bishop, please.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema asante. Kama vile minara ya Biblia inaonyesha Roho Mtakatifu anapotazama kila kanisa, tumewasha kando hizi kuonyesha uhai na uzuri na baraka ya uzima ambaye Mugisha amewacha katika family hii na kwa kasi yako. Hivyo tunasema asante, tunashukuru kazi njema. Tunapokumbuka kazi yake, tunakushukuru Mungu kwa kumtumia kwa wakati huu. Na Mungu iwe ni Baraka katika family hii, na kainue watu kama yeye, jinsi ambavyo Roho wako anatenda kazi katika utumishi tangu mitume na hata leo. Tunaamini ya kwamba kazi njema hii itaendelea kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Murakoze cyane, mushobora gusubira mu byicaro.
Asanteni sana, mwaweza kurudi kwenye viketi.
Wenda nsabe umuryango wa pasiteri we wakomeza.